Bado tupo Coco Beach, ni sehemu ambayo pendwa sana, watu wanafika hapa kwa lengo la kuenjoy, lakini pia inapofika mida kama hii watu wanaenjoy zaidi kwa sababu kuna michezo ya magari kama ile pale unavyoiona, watu wanaenjoy sana sehemu kama hizi. Ni sehemu pekee Coco Beach, unaweza ukafika hapa, michezo ni free kabisa. Karibu enjoy. BMW, yes. Hey, inakuwaje?
Freshman vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa mzee wangu.
Unafahamika kwa majina gani brother, kwa asiyekufahamu?
Kwa TikTok sana nafahamika kama Boss Rider TZ. Instagram natumia The Process Brand. Kwa majina ya kuzaliwa naitwa District Kevin.
Nini tusichokijua kwako bro?
Mimi mtu sana kupenda pikipiki haya.
Unapenda sana madude haya.
Ndio.
Hebu tuambie bwana, hii imetumia gharama gani mpaka kuiweka hivi ilivyofika?
Hii gharama za kupimpi tu kwa haraka haraka inaweza kama 1,500,000 hivi.
1,500,000.
Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha ile pesa ya kununulia maana yake kama milioni 5 hivi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo sio swala la mchezo babu,
Swala sio swala dogo, ni swala kubwa.
au sio?
Mfuko lazima ukutoke kidogo.
Kama mbaili huwezi jua.
Hawezi kwa mbaili hawezi kupata vitu vizuri hata siku moja.
Au sio? Ni utaratibu wako wa kila weekend Jumapili kufika Coco.
Ya, ni utaratibu wangu, ratiba zikiwa zinaniruhusu nakuja.
Nini zaidi kinakuvutia pande hizi bro?
Ninavyonivutia sana ni hizi ride wanavyofanya hivi, wanavyozunguka na magari, sauti hizi, si unajua ukiwa mpenzi wa hivi vitu.
Naona masubaru nini mateza.
Masubaru, mapikipiki ndo kabisa ni mzee wangu.
Kwa hiyo hao jamaa huwa ni kama chama au labda ni nini?
Ya, hawa ni chama, si unajua harakati zao ni kama sisi tu tunavyofanya. Sio ndio?
Na naona na nyinyi mna michezo ya hatari sana kunyanyua mapikipiki haya.
Nyoko bado huko sitamani kabisa.
Hutaki kufika?
Huko sitaki.
Sababu gani sasa?
Hiyo michezo hatari.
Si unaongeza fan base.
Sawa, unaongeza fan base lakini inahitaji
Ila pia sasa hivi unatengeneza pia pesa.
ya pesa natengeneza, ila huko kunyanyua bado nafikiria kwanza.
Toka lini tumeanza kuitengeneza pikipiki yetu au hii ni ya ngapi?
Hii ni ya kwanza, ila kuna nyingine inakuja, sio muda. Kuna nyingine nimepost naanza kuifanyia kazi, kama baada ya wiki 2 vitakamilika utaiona.
Hiyo sasa nadhani ndio itakuwa hatari.
Hiyo itakuwa hatari.
Nikihitaji pikipiki yangu iwe kama hivi, maana yake nini natakiwa kufanya au nikuone kwa gharama gani?
Hapo ukihitaji kwanza inahitaji na pikipiki yenye iko na hali gani, maana pikipiki inapokuja inategemea na hali yake, na inapotoka nataka itoke katika viwango vyake. Hawezi kaja pikipiki ikaja hata na katoka haieleweki eleweki.
Sio kila pikipiki inaweza kukubali kama hivi ilivyokaa.
Inategemea na aina ya pikipiki na imekujaje, na ila kutoka itatoka kwa uhakika.
Kwa hiyo kama pikipiki ya aina yako, maana yake unaweza ukaitengeneza ikawa kama hivi, lakini kama sampuli nyingine pia kuna namna yake ya kuitengeneza kistaili hiyo.
Ya hapo inategemea sana mhitaji anahitaji nini, na ye sisi tuna gharama zake, yeye ana bajeti gani.
Kwa zaidi kwenye hizi issues zinahitaji sana budget.
Ya bajeti inahitajika sana. So budget ndio kila kitu. Kama una bajeti ndogo, design yako inakuwa itakuwa ndogo kutokana na bajeti yako ilivyo.
Kwa maana yake sio pikipiki tu, tunaweza kutoka pimpu mpaka magari
Magari bado, ila tutafika tu.
taratibu.
Yeah.
Mara kibao tunafika Coco Beach, au sio?
Ndio.
Sasa basi, mfano ikatokea umekutana na baby mpenzi wako, umemkuta Coco Beach bila ya taarifa kwamba yeye anakuja Coco Beach, umemkuta ukiwa katika harakati zako, nini unafanya?
No comment. Nimebona. Sidhani kama anaweza kutoka bila kuniambia.
Ni binadamu juu, lakini
Sio rahisi.
yeye sasa kwa jinsi unavyomfahamu baby, kwa jinsi unavyomfahamu vile, ikatokea akakukuta Coco Beach, mbali na harakati zako hizi, akakukuta tu kwenye mazingira fulani, mazingira yanafahamika, unadhani kwa jinsi alivyo atachukua hatua gani juu yako?
Inategemea nipo katika mazingira gani.
Sio nimesema sio mazingira haya.
Kama upo ulikuta hivi yake.
Hivi si unaona mazingira ya kupoa, maana yake mtu hawezi aka, kuna mazingira yetu yale zero distance wanasema. Coco Beach alafu hujamwaga.
Sijajua kwa sababu hajawahi kunikuta katika hiyo situation, kwa sababu atachukua hatua gani.
Hiyo nadhani ni no comment. Ofisi zinapatikana wapi?
Ofisi zipo Kariakoo pale.
Kariakoo.
Ndio. TZ, TikTok, Instagram, The Process Brand.
Unaweza kumfuatilia kwa ajili ya kutengeneza chuma yako ikawa na muonekano kama huu hapa, lakini na maujanja kibao unaweza ukaokota kutoka kwake, au sio? Wala basi. Tumefika hapa leo kwa sababu ya kupiga story na marafiki. Kama unavyoona nyuma yangu ni lesi za magari zinaendelea, washikaji wana enjoy. Ni hapa tu katika fukwe ya Coco Beach. Ukifika hapa vitu kama hivi unavipata free kabisa kutokea hapa Uzuri-Tv. Mimi naitwa Kedo TZ. Kwa sasa hatuna la ziada, tumezungumza mengi sana kutwa nzima na marafiki zetu. Nyuma ya kamera Director Bizo, Uzuri-Tv, kila siku kila wakati tupo kwa ajili yako.